Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzi kwetu sisi hata lini? Wape hawa watu ruhusa waende zao wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni akina nani watakaokwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akamwambia, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, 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 kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Angalieni. Sura ya 11 ya kitabu cha Kutoka fungu la kwanza. Bwana akamwambia Musa, lipo pigo moja bado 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 nitakalotolea juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Fungu la pili. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Bwana na atutolee mkate kidogo jioni leo katika mafungu hayo yatutoshee kuanza tena katika mapambano ya juma hili la kazi, katika jina la Yesu, amina. Hamjanisikia? Nilikuwa nasema Bwana atung'ofolee kamkate kidogo, nga kakukutosha jioni leo, kakakotoshea kutembea nako angalau katika juma linalofuata, katika jina la Yesu, amina. Taifa la Israeli ni taifa kipenzi kwa Mungu. Mungu alikusudia jina lake litambulikane kupitia kwa kizazi hichi cha taifa la Israeli. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Taifa la Israeli linatokea kwa uzao wa Isaka, linatokea kwa uzao wa Ibrahimu. Mungu alichagua kutembea na agano lake kwa Ibrahimu, kwa kizazi cha Ibrahimu ambacho kilichopokea agano la kutoka kwa kizazi cha Ibrahimu, Isaka, na kwa Yakobo, Yakobo aliyebadilishwa jina la kuitwa Israeli. Sasa Yakobo anaonekana amekwisha lala, ila watoto wake, wazao wake walioingia Misri katika sura ile ya Mwanzo, kianzia sura ya 45, waliingia. Sasa Mungu anatamani atimize ahadi yake aliyomwapia Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, ya kwamba Ibrahimu, nitafanya Kubwa ya kwamba wewe utakuwa, mimi ni ngao yako, mimi ndio kila kitu kwako, nitakutoa. Ni kweli utaenda utumwani, ndio. Utateseka utumwani, ndio. Utakaa utumwani uzao wako kwa muda mwingi, lakini bila shaka nitawaijia na nitawatoa, na sitawatoa mikono mitupu, nitawatoa na mali mengi. Kwa hiyo Mungu akasafiri na hilo wazo la agano. Nasimama mchana wa leo kuambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Akiahidi jambo bila shaka atatenda. Iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, hakika yake kwa kuwa yeye ni Mungu atatenda. Hata hivyo nina ujasiri wa kuambia mchana wa leo, hivi karibuni atarudi tena, maana ameahidi ya kwamba atakuja. Kwa hiyo kama ametembea na agano lake, maana yeye Ibrahimu kafa, lakini agano lake halijafa. Isaka anakufa, agano la Mungu halifi, lakini yeye linaendelea. Isaka anakufa, Yakobo naye anaishi, agano linaendelea. Yakobo naye anakufa, agano linaendelea kwa vizazi vyake. Na ukisoma vizuri, hakika yake wataingia Kanaani kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Maana Mungu ni mwaminifu. Nataka nimtie moyo mtu mmoja, japo bahati mbaya analala, lakini pote ya pote. Nataka nimtie moyo ya kwamba ana Mungu mwaminifu, na hivyo anaweza kumtegemea, anaweza kumwegemea, anaweza kumwaminia, maana hata hivyo anaaminika. Tunatembea na watoto wa taifa la Israeli ambao wanamjua Mungu wa Israeli, wanajua matendo ya Mungu wa Israeli, lakini hawamwamini Mungu. Wapo watu wengi sana sasa hivi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kila kukicha, wanahamia kwa mganga huyu, mganga huyu kafeli, anahamia mganga huyu. Nimekuja kuwatia shime katika jina la Yesu. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Mungu mwaminifu anaweza kutumainiwa. Utaliwa hela bure tu. Kana ni vikuku una haja ya kuvitoa sana, vilete wachungaji tuvinywe mchuzi, tukutamkie baraka katika jina la Yesu. Taifa la Israeli likawa utumwani, kweli wakateseka, lakini kwa kuwa Mungu wa agano alisema atatimiza agano lake la kuwatoa, kweli akaja akamtuma Musa. Kisa mnakifahamu vizuri, mapigo yakapigwa pale. Unajua moja kati ya pigo ili mpaka anawaambia Bwana, watumishi wa Farao wenyewe wanamwambia Farao, sikia nikwambie, sikia nikwambie. Ni kama amepigwa matukio kama 7 hivi, kama sio 8. Wanzengo akasema, na hapo kumetoka habari ya mvua, sijui nzige, sijui nini. Wanzengo akamwambia, wewe Farao, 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 hawa hivi vitoto hivi vya taifa la Israeli hivi vinaonekana vina Mungu wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mahali fulani katika maeneo yetu ya kazi, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wa taifa letu, na ajulikane ya kwamba ni Mungu wetu. Akamwambia hawa Bwana, wape ruhusa waende, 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 waachie. Wanamwambia Farao, hivi huoni kama Misri inaharibika? Maana maji tuliyozoea kunywa yanageuka kuwa damu. Vyura tuliona wachache tunaishi nao chumbani. Mvua tulizoea ya kawaida imekuwa ya mawe. Mashamba tumelima, nzige wameingia. Hivi Farao, huoni kwamba nchi inaharibika Misri? Na mimi fungu la sura ya 11 nalipenda sana. Mungu, unajua Mungu, ila nyie Mungu anapenda hizo show za kuonyesha jina lake. Unajua si ni kwa sababu tu hatujaweza kumtumainia. Yaani Mungu anapenda show za kina Elia hizi. Elia anamwambia bwana, nyombeni jioni mimi nitamuita. Nyie Mungu anapenda hizo show za watoto wanaomtumainia kwa kina. Hizo show anapenda. Na Elia anamfahamu kwamba huyu baba hapendagi kuangusha jina lake. Eti aliangusha chini. We, sio mchezo wake. Elia anaomba jazeni, jazeni, jazeni. Afu jioni anasema sasa namjua hizo show zake. Anasema sasa Hili eneo langu hili la sadaka, ili jazeni maji, yani mapipa nini. Yani anawapa kazi. Wewe pigeni maji. Akapiga maji pakaloa tep tep. Baba, ila nyewe ukiwa na Mungu unajisikia raha. Wewe mwenye ilizi mwenzetu vipi? Wewe unajisikiaje kwa mfano? Wewe unasikia kama vipi? Ukisikia baba anasema Mungu wangu. Unawahi mzigo. Ila nyewe watu kwa shetani wanateseka. Elia anamwambia Mungu, na ijulikane leo, haleluya, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu. Alafu Elia sasa anapenda naye apitie hapo kwamba na mimi ni mtumishi wako. Mungu akamwambia, Elia, hizo show ni zangu, usiwe na wasiwasi. Mungu akapiga sadaka, akapiga na mawe. Ila Mungu naye unajua utaratibu ilikuwa ni kula sadaka tu, mawe unaacha kwa ajili ya kafara nyingine. Mungu akasema, nataka waelewe ya kwamba ni mimi nakula sadaka mpaka mawe na maji, na nikitaka mpaka nakula na watu. Halo. Mungu akamwambia Musa, liko pigo moja bado limesalia, hilo nikilipiga, sio kwamba atawaruhusu, hilo nikilipiga anawafukuza. Pigo hili. Ngoja niwaambie ndugu zangu, nimesema kuambia hivi, Mungu yuko radhi kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wa Israeli. Hujanielewa? Mungu yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako, ili mradi ujue yeye ni baba yako. Akamwambia Israeli, Musa, hamna shida, mimi nitapiga pigo moja tu. Yaani nikipiga pigo moja hiyo anawafukuza. Baba, hilo pigo ni lipi? Mungu akasababisha msiba kwa Wamisri wote. Yaani kila mzaliwa wa kwanza wa Kimisri anakufa, iwe ni mtu iwe ni mnyama. Kwa hiyo Mungu alisababisha Misri yote, hakuna anaenda kwenye msiba wa mwingine. Yaani kama walikuwa na nzengo, hakuna mwenye lawama kwenye nzengo, maana kila mtu ana msiba wake. Kwa sababu huko ndani uliyemoa mwanamke wako, yeye ni mzaliwa wa kwanza kwao, kwa hiyo kafa. Mtoto wenu ule wa kwanza mliozaa wote, na yeye kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza kafa. Bahati mbaya na wewe umezaliwa wa kwanza kwenu, umekufa. Baba yako naye ikiwa naye ni wa kwanza kafa. Jamani, misiba kote. Kwa kila mtu analia na kwake. Na nina hakika kuna nyumba walikuwa na misiba miwili kwa mpigo, maana mafestival wako humo ndani. Ngoja niwaambie ndugu zangu, ninaomba mchana wa leo na jioni ya leo na wiki hii, Mungu atupe neno la kukaa mioyoni mwetu ya kwamba sisi ni watoto wake. Na kwa sababu hiyo tutembeeni kwa ujasiri, baba yetu yuko pamoja nasi. Unajua hata Farao akiwaruhusu anasema hivi, Mungu na awe pamoja nanyi. Jamani, Bwana asifiwe. Maana amejua ya kwamba Misri inaharibika, lakini kwa sababu ya taifa la hao. Unajua, ngoja niwaambie, wakati fulani tumekata tamaa, wakati fulani tumepoteza matumaini kwa sababu hatujamjua tuliyemwamini, hatujamjua aliye tayari ambaye amejitoa maisha yake kufa kwa ajili yetu. Na kwa sababu hiyo tunakuwa wanyonge wanyonge tu, tunakuwa hohehahe tu, tunakuwa kama tupo tupo tu, tumepoteza direction wakati tunaye Mungu. Nimewatia moyo jioni ya leo, usipoteze direction, Baba yuko upande wako. Hivi kwa mfano, unajua ni kwa sababu hatujamjua Mungu ni nani. Hivi wewe ungekuwa mtoto wa Samia, wewe unafikiri tungekaa na wewe kihivyo hivyo kindezi ndezi tu? Wewe si ungetaka kanisa zima lijue kwamba una ndugu naye? Juzi tu kuna mama mmoja amenipigia simu, jina lake la pili lina ubia wa moja wa marais. Mimi ni fulani bini fulani, ile fulani nalikazia ili nilielewe kwamba ni nikamwambia fulani huyu ndiye fulani yule, anasema yani yule ni mtoto wa kanka kabisa, yani akitoka yani ni mbali, lakini mtu anajisifia. Wewe na Mungu ni wa karibu, jisifie kwamba wewe unaye Baba ambaye yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Wewe jitoe tu kwake. Musa anawaambia swala la kutoka, sitaki mtoke kwa Mtoke kwa spidi ndogo, nataka mtoke ijulikane kabisa nimewatoa. Yaani sasa hivi nataka sio kwamba awafukuze. Ninaomba mahali fulani palipofungwa baraka zako katika jioni leo, Mungu azifungue katika jina la Yesu. Alafu kuna mtu ni kama anasema, "Pastor, zangu zimekawia, mnaona kama zimefungwa." Nilikuwa naomba hivi zikazwe kabisa ili zikifunguliwa zijulikane zimefunguliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wala usiogope kukazwa. Kukazwa ni kutengenezewa tukio kubwa, ili wakati likifumukana kifumukane kweli kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu kama hujapata mtoto, tulia tu. Vikifumukana ni mapacha vinne vinne, hujakaa sawa, unapiga mpaka 7 kwa mpigo. Haleluya. Na kuna mtu haamini, lakini vyovyote vile iwe anaamini yeye, lakini kwa ile yeye haamini, kwa sababu sisi tunaamini itatendeka juu yake kwa sababu ya imani yetu. Sasa swali linakuja kwa Musa, samahani, sawa, nchi inaharibika kwa ajili yenu, sawa, nitawaruhusu mtoke, ndio. Niambieni, munakwenda na akina nani? Hapo ndio swali la msingi. Na natamani iwe hoja jioni ya leo. Hivi nilikuwa nawauliza pale baraza la kanisa. Hivi samahani. Hivi hii issue ya kwenda mbinguni bado ipo? Halo? Nauliza, bado ipo? Tutaenda kweli? Aliposema naenda kuandalia mahali ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nauliza hivi, hiyo issue ipo? Swali jioni leo, tunakwenda na akina nani? Twende pole mama, twende pole. Unaweza ukadhani unakwenda na watoto, lakini kumbe watoto unaishi nao ndani na hawaendi na hawana mpango wa kwenda. Japo wanakuridhisha kwa kwenda kwenye ibada asubuhi, wanakuridhisha kwamba mchana, lakini wanafanya vitu vya kimafia na wala hana mpango wa kwenda. Nenda pole, unakwenda na nani? Unajua Lutu alijua anaenda na mabinti zake. Eti wao wananzengo, nitawapa mabinti zangu, hawajajua mume. Yaani ingekuwa kipara unamwambia ishwa. Hawajajua mume. Hawajajua mume. Hawa mabinti zako hawa wawili hawajajua mume hao. Una uhakika? Lutu, una uhakika? Tunasali nao hapa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Sawa, hatujakataa, unasali nao. Lakini hii issue wewe unajua kama ni wasafiri. Hivi hao mabinti wanatoka Sodoma kwa sababu yao wanatoka Sodoma, au wanatoka Sodoma kwa sababu wameamua wanakwenda? Nenda ni pole. Unaweza ukapona kwenye moto lakini ukaenda kuangamia kwenye moto nje ya Sodoma. Maana wanakwenda na baba yao. Hivi hao watoto kama walikuwa ni hawajui kitu, walijuaje mtu akinyweshwa pombe halafu anaweza akatumika wanawakazaa naye? Walijuaje mpaka siku zao kwamba yani hapa saa hizi mimba? Hivi nyie mpo au mmeshaondoka? Swali, mnakwenda na nani? Are you sure kwamba unakwenda na watoto wako? Are you sure wanasafiri? Are you sure wako ndani ya boti? Au unawaburuza kuingia? Lakini are you sure mke wako anakwenda? Mwanamke wa Lutu analazimishwa kabisa. Wewe mama, tutokeni. Yaani mama ni kama anataka kutoka lakini akitafakari mambo ya Sodoma anasema jamani yale mashosti vile vikoba. Kwenda sio swala dogo ndugu zangu. Mjini sio sokoni. Mbinguni sio sokoni. Kwa sababu sokoni ndio unaweza ukaenda na yeyote yule. Una mfuko huna, utakuta huko huko. Hata kama huna hela utakwenda kuulizia. Na wenyewe ukifika kule wanakutia moyo, kuangalia bure, kununua ndio hela. Lakini vyovyote vile wewe njoo tu sokoni. Ila mbinguni wanasema, nasikia wanasema barabara namna gani? Nayo imesonga sana. Na waendayo kwa bahati mbaya sio wengi, ni wachache. Swali jioni ya leo, unakwenda na akina nani? Are you sure mke unayelala naye na kuamka naye, je, bado ana mpango wa kwenda? Je, are you sure mumeo tuko naye kwenye mwendo wa safari? Are you sure watoto wako wanakwenda? Sasa wazo ni nini?
Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Kuwa na sauti kama ya Musa ya kwamba nitakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na waume zetu. Kwa nini Musa anapata ujasiri? Kwa sababu amewafundisha ya kwamba tunapaswa kwenda, maana kule tunapokwenda Mungu ametutaka kwenda, na kwa sababu Israeli wamejua Mungu ni nani, mapigo haya Mungu anayapiga ili anajifunua kwa Israeli ili wajue ya kwamba huu ndio msimamo, tutakwenda. Na kutia moyo mwanandoa mwenzangu, kazana mwenzako aokolewe. Ndugu zangu, tukifika mbinguni kutakuwa na masaa yaliyochanganyika matukio. Tutafika. Kwa sababu ni kwa neema tutafika na wahakikishie. Ila kutakuwa na matukio mchanganyiko. Kutakuwa na kilio, alafu kutakuwa na shangwe, alafu itachanganyika. Kitakacholeta shangwe ni kwa kuwa tumeingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namuomba Mungu, yaani Mungu nakuomba mbele za watu. Mimi Bwana kazana niende Bwana. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshaamua. Yaani wewe nisaidie vyovyote vile, yaani mimi niije huko. Kwa sababu unajua tumeacha vingi sana ujue. Sasa kutakuwa na furaha kwamba hatimaye tumeingia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tukifika pale, unajua maandiko yanasema vizuri. Tukivikwa taji, kila mtu akivikwa taji anacheki kidogo. Taji hii vipi? Mimi nastahili taji kweli? Kwa lipi? Maana hichi nilifanya, hichi nilifanya, hichi nilifanya. Mwisho tukimtazama Yesu tunasema hapana, ni kwa sababu ya neema yake. Tunazivua taji, tunaziweka miguuni pake. Haleluya. Halafu tunashangilia, tunasema huyu ndio mwana-kondoo, huyu ndio mfalme wetu. Tunashangilia. Ila baada ya kushangilia kidogo tunatulia sasa. Vipi? Mbona mke wangu? Halo? Yule nilikuwa naishi naye, kwa sababu kule si kunakuwa hakuna tamaa tena ya kwamba awe mkeo. So je, mambo yanaishia huko. Halo? Lakini sasa unaulizia swaiba mwenzako angalau basi mcheke kidogo mkiwa kaka na dada katika Kristo mkiwa huko. Haleluya. Sasa unamcheki hivi, hayupo. Ukicheki hivi mtoto wako wangapi sijui hayupo. Na nini tu tunafanya naye kazi, tunazunguka maziara. Kwa mfano hali wewe utakuwepo eti? Ila shemeji tulikuwa tunaongea mengi, naona utakuwepo. Na ninakuombea uwepo sasa. Unajua itakuwa ni huzuni sana. Tumezunguka zunguka mabendera haya alafu hatuendi. Hamna. Hapana. Nimekataa katika jina la Yesu. Kutakuwa na huzuni kuona vipenzi vyetu, watu tulioishi nao, tuliokula nao, hatuwaone katika mji huu. Itakuwa ni huzuni sana. Na mbaya zaidi tutauliza. Kule hakuna kushona mdomo, ni kuuliza kwamba baba, samahani, simuoni fulani bini fulani. Anasema ni kweli. Lakini cheki ka video kake. Tubiri. Unatulia pale, unakula video ile pale. Unamcheki jamaa alivyokuwa anaingia pale, unaona anatoka, unachukua, unaona. Huyu sio Pastor Mbwambo. Yaani unacheki video wewe mwenyewe uamini kama ndio wenyewe. Baba, sema ndio yeye. Ukimcheki ni yeye. Basi unainua mikono unasema baba, hukumu zako ni za kweli. Yaani bwana, acha aendelee kufanya hayo mambo yake. Achome moto, tuanze tukale maembe huko, si ni maepo, si ni nini, unaenda kusherehekea. Kwa sababu sasa mwisho wa siku utaonyeshwa tu video namna alivyokazaniwa kuokolewa, lakini aliikataa neema. Na watia moyo jioni ya leo, tuhakikishe tunakwenda na familia zetu. Tuombe vya kutosha, twende na familia zetu. Ombea mke wako. Achia tu kuombea kupikie maharage yaliyoiva. Achana mambo ya maharage wewe. Unajua maharage yanaishia huko. Ombea aingie mbinguni. Kuna watu bado mpaka leo wanaombea, Mungu, naomba mume wangu anipe hela za matumizi. Yaani nikiwa nafunga macho hivi ananipa hela za kutosha. Hey. Achana na hayo mambo ya mpito na wakati wewe. Ombea huyu baba akutane na Roho Mtakatifu aingie mbinguni, matumizi ataacha tu. By the way, bora kufunga duniani ukale mbinguni. Mwenye sikio na afanye nini? Lakini nampenda Musa anasema, samahani kidogo Farao. Tutakwenda pia na ng'ombe na ng'ombe zetu na kondoo zetu. Kifupi anasema tutaenda na mifugo yetu. Kifupi anasema tutakwenda na mali zetu.
Wazo langu sio kwenda na mali. Wazo langu ni hili. Mali hizo sio mali za kutaja kama mali. Na hawa ndio taifa la Israeli. Walichonacho, wanachoweza kusema wanatoka nacho, ndicho walichonacho. Ni ng'ombe tu, ni mifugo tu. Maana kwenye sura ya 50 ukiangalia sura ya 5 huko, wakati wanaingia hawana mali yoyote, walikuwa wanasema watumishi wako sisi ni wafugaji. Kwa hiyo wakaepewa wakae Gosheni. Gosheni maana kulikuwa kuna nyasi za kutosha. Kwa hiyo wanaambiwa nyie mtakaa Gosheni, mtakula huko nyasi na ng'ombe zenu na kondoo zenu. Kwa hawana utajiri mkubwa wa kutoka nao. Lakini kumbuka Mungu alimwahidi Ibrahimu ya kwamba nikiwatoa hawa watu sitawatoa na umaskini, nitawatoa na mali mengi, ili watoke wakiwa na dhahabu, wakiwa na fedha, ili waende wakaniabudu kwa vitu hivyo kwa utukufu wa jina langu. Ngoja niwaambie, nimesimama jioni ya leo kuwaambia wana Israeli, sio mpango wa Mungu sisi tuwe mafukara na wahitaji. Sio mpango wa Mungu. Na sasa hivi ukiangalia hali ni mbaya, hujapata ona. Bora hata wenzetu wana ng'ombe na kondoo wa kutoka nazo. Sisi wengine hatuna chochote cha kusema kutoka nacho. Hata viatu vya kwenda navyo huna. Hali imekuwa mbaya. Sasa Mungu anamwambia, sikia, najua hali yenu ni mbaya, ila nitawapa kibali mbele za Wamisri. Mtaenda mtataka vitu, mtataka vyombo vya fedha, mtataka vya dhahabu, na uweze amini. Wakapewa vya kutosha, wakapewa dhahabu, wakapewa fedha, wakapewa mpaka na mashuka, wakapewa vitu vingi vya Kimisri vizuri vya gharama, ili wasitoke mikono mitupu, neno la Bwana litimie. Na mimi nataka niwaambie mchana wa leo, kabla hatujaingia uzima wa milele, watu wa Mungu watamwagiwa baraka za fedha ili waweze kumtumikia Bwana. Unajua hao watu walikuwa wanapewa hivi vitu ili wakatumike, japo Farao aliwaonya, na mimi ndio nakiona hicho kitu. Akawaambia, lakini nendeni pole huko mnakokwenda, maana kuna uovu uko mbele yenu. Wale watu wakapata kweli, lakini badala ya kutumia fedha na dhahabu kumwabudu, wakatengeneza ndama wa fedha na dhahabu wakamwabudu. Wacha Mungu wengi kabla hawajapata fedha na mali ni watu wa maombi mno. Jumatano tupo saha heri. Hata ukiwaambia washiriki garagareni chini, kila mtu agaragare agaragare, tumtafute Mungu, hawana shida. Ukimwambia Ijumaa ya maombi, sawa, amina, tuko pamoja pastor, tuimbe kwaya, sawa, utakuwa mzee wa kanisa, amina, ndio kazi tuliyobakisha. Na sisi tukiona na bidii katika kazi ya Bwana, maombi mtu anahudhuria, baba, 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 mbariki Masara Kulangwa, mpatie Masara Kulangwa. Masara Kulangwa anapata, akipata tunampigia simu sasa, Masara Kulangwa, uzee wa kanisa anasema jamani, kama mnavyoelewa niko busy sana. Yani I have, anapata na Kiingereza, I have a lot of things to do this year. Baba, wewe si ulikuwa unaongea Kisukuma tunakuelewa wote hapa. Lakini mtu akipata na Kiingereza anapata. Hivi kosa la Mungu linakuwa lipi? Akupe mali ili ukatengeneze ndama umwabudu, au akunyime mali uende na mbuzi wako ukamwabudu Mungu wa mbinguni? Unajua kuna wakati tunamchanganya mpaka Mungu. Watu ni wepesi mno wa kuomba mali. Baba, ninaona kazi yako inavyopata shida. Baba, ukinipa mimi maeffort yatakapofanyika. Baba, baba, baba. Na baba naye anasema hawa ni wanangu, taifa la Israeli. Pokea mwanangu. Chukua na weka mkate. Sabato ndio haji. Mchana hawarudi. Na hata kanisa wanajua watu wenye hela wote mambo ya kiroho sana, sio kivile. Wao wanakujaga tu saa za ushuhuda na ushuhuda. Namshukuru Baba amenipatia gari ya 6. Mungu ni mwaminifu sana. Amen. Mpaka washiriki wanakata tamaa, waitikie amina au waache. Ukiacha nako wivu, ukiwa na wivu mbinguni uendi. Basi nasikia amina, lakini moyo unauma kama mimi baba lini? Na waombea katika jina la Yesu, Mungu awape vitu katika mikono yenu. Lakini mkipata vitu katika mikono yenu, itegemezeni kazi ya Bwana.
Msitengeneze ndama jangwani, mtengenezeni Mungu kanisa lenye madhabahu ya shaba, yenye madhabahu ya dhahabu, ili katika utukufu na utakatifu wake aabudiwe katika stahili yake, maana hata hivyo anastahili kuabudiwa. Pastor, hoja yako ni nini jioni leo? Ni mambo makubwa matatu. Moja, wewe ni mtoto wa Mungu, usiogope njiani. Nenda kwa ujasiri, baba yako atakupigania. Nenda kwa ujasiri, Mungu wako atakuwa pamoja nawe. Kafungue banda lako la nyanya, uza kwa ujasiri, baba yako atalikuza. Nenda kafungue mikaa yako ya kuuza, pakia kwenye makopo. Nenda kwa ujasiri, baba yako atakupa wateja. Huna sababu ya kuitumainia miungu mingine, ila nakupa sababu jioni leo ya kumtumainia Mungu wa mbinguni. Wazo la pili, hakikisha unakwenda na familia yako. Usiache mtu nyuma. Ng'ang'ana binti yako aokolewe. Ng'ang'ana mumeo aokolewe. Ng'ang'ana mkeo aokolewe. Ng'ang'ana familia yako iokolewe. Ng'ang'ana wote kama Nuhu mwingie katika safina. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana watu wako wa karibu, vipenzi vyako waokolewe. Ng'ang'ana. Wazo la tatu. Kitu cha Mungu mikononi mwako kisikutoe kwa Mungu, ila kikugandishe kwa Mungu. Kama Mungu kukupa buku itakutoa kwake, muombe akunyime uwe masikini ili usitoke kwake. Ila kama akikupa, waweza kumuomba na roho ya kuganda kwake. Wewe muombe akupe, na akikupa ganda katika mikono yake. Ndugu zangu, nisiwafiche, inapendeza kweli, hela unayo, Mungu unaye, familia unayo, inatia raha, hujapata oda. Kwa hiyo Bwana na atupatie baraka, lakini baraka za Bwana zisituondoe mikononi mwake, ila baraka za Bwana zitugandishe mikononi mwake. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi zaidi Mungu, siku zote, siku zote niwe. Wachungaji njooni mbele. Karibu na wewe, karibu zaidi. Wazee wa kanisa njooni mbele. Wazee wa kanisa njooni mbele. Pako pumzika sipaoni nilalapo, nilalapo niwe karibu na wewe. Zaidi Mungu wangu, yote unipayo, yote unipayo yanivuta hapa kukaribia, nitapata na nielekezwe, na Kwa nguvu zangu ni nikosefu, mwamba, mwamba uwe maji ya wokovu mashakani, ama mashakani niwe